Time ya CHECHE kwenye eNewz tunaenda na kauli ya Dude. Dude bana alisema kwamba movie za kutafsiriwa zimechangia sana kuiua Bongo Movie na family movie ya Kifilipino na nini, so kutokana na bei na jinsi ambavyo watu wameziamkia kitaani zimefanya Bongo Movie isahaulike kabisa. Hivi ni kweli movie za kutafsiriwa zimechangia kuiua Bongo Movie kama jinsi ambavyo anadai Dude? Mtaa unasemaje kuhusiana na huu mchongo kwenye CHECHE?
Hiyo swala inawezekana ni kweli kutokana na nini?
Sallallahu alaihi wasallam anasema, lau sisi tuliokuwa hai basi maiti wangeangamia.
Yaani watu sasa hivi huwa wanaangalia vitu virahisi. Unakuta mtu anaenda Kariakoo anachukua CD ya kibongo. Yaani labda ina part 1 na part 2.
Lau sisi
Aenda nyumbani anaweka ile CD anaangalia, anakuta yani ile movie inakuwa haina mvuto, afu inakuwa ni fupi, watu wana act sana mapenzi yani, afu haina action.
tuliokuwa hai tusingekuwepo, basi maiti wangeangamia. Maiti wangeangamia vipi? Hivyo kuwakumbuka, tumekaa hapa tunawakumbuka wenzetu, maana yake ni kwamba maiti hawajaangamia tena, lakini tungesahau tukaacha kuwaombea dua, basi maiti wote wangeangamia.
Lakini unakuta mtu anaenda akienda akichukua CD labda ya Kikorea, anakuta mule kwanza kuna season, yani episode 1 mpaka 10 labda, afu action nzuri, movie na mvuto, matukio tofauti tofauti.
Yaani kila mtu.
Kwanza mojawapo kabla ya taa kuhusiana na Izapa season, wao wenyewe katika kudumisha uigizaji. Unakuta story ya movie yao inaanza vizuri, afu inakuja inakufa wakati inaishia. Haujui inaishia vipi, haujui inaanza vipi. So hapo ndo wapoweza kuharibu.